Za kwako?
Nzuri za kwako.
Safi, kwema.
Wema, nani? Nani mwenzangu?
Unaongea na Leila hapa, mke wa Hudi Hudi.
Ndio mimi mbona sikujui?
Mimi najua unijui ila mimi nakujua.
Ehe.
Nimekupigia kwa ajili ya mimi na wewe kupata suluhisho. Na si lazima sana, ila nataka nikueleweshe tu. Ndio. Sasa nisikilize. Mimi sijapiga kwa ajili ya kubishana na wewe. Nisikilize dada, sawa? Ningetaka kubishana tugombane isingekuwa hivi ambavyo mimi nimekupigia. Wewe nisikilize. Unanisikia? Mimi najua kama wewe unatembea na mume wangu. Sawa? Najua kila kitu kuhusu wewe kutembea na mume wangu. Lakini dada, mimi mume wangu ana matatizo. Na kukwambia wewe simaanishi kwamba labda nakuonea wivu sana, hapana. Sio hivyo, huyu ni mume wangu, atazunguka, atazunguka kwangu atarudi tu. Ila nafanya nikwambie kwa sababu dada, mimi mume wangu ni muasilika. Na ni muasilika wa muda mrefu tu.
Ha.
Sio ndo nakufikishia taarifa hizo. Nyinyi si watu wa kuchukua wanaume za watu pasipo kuangalia, na mkikutanaga nao amwazagi mengine, mnawaza tu kwenda kulalaga nao. Sasa mimi mume wangu ni muasilika.
Ah, bwana mimi sijatembea naye.
Bwana wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi ukweli ndio huo, mimi mume wangu ni akakufuata eh?
Yeye mwenyewe kanifuata.
Yaani kwamba yeye kakufuata kwa hiyo nao ukampokea, si ndio hivyo?
Eh. Ah ah.
Dada, punguza dharau hii dunia, umesikia? Alafu kila kitu huwa kinalipwa hapa hapa. Sawa? Utakuja kukumbuka ya maneno yangu ninayokuambia. Mimi nakwambia kabisa mimi na mume wangu ni wagonjwa na mimi ndio nimempa mume wangu malazi. Sawa? Kwa hiyo mimi najua kila kitu kuhusu maisha yetu. Sasa wewe ambaye unaingilia ingilia ndoa za watu wewe unajiangalia. Si nimeshakwambia? Wewe ndio una maamuzi. Ila ukweli ndio huo. Sasa utajua mwenyewe, umpigie wewe mwenzio uongee naye sijui.
Leila, hivi ni kweli hichi ninachokisikia katika mboni za masikio yangu ni kitu sahihi? Leila, mimi ni mwathirika. Siku zote afya yangu imekuwa ikidhorota, homa nisizozifahamu na hata kuharisha wakati mwingine. Sifahamu kwa sababu gani, lakini Leila, kumbe wewe unafahamu kila kitu. Kumbe una siri yako umeficha moyoni. Mimi ni mwathirika na sababu ya ugonjwa huu ni wewe.
Una uhakika unachokizungumza?
Na uhakika vipi Leila, wakati nimesikia kama masikio yangu mwenyewe? Hivi kuna tafsiri nyingine ya neno hili kuathirika zaidi ya hii ninayoifahamu?
Hivi unajielewa kweli?
Leila, unataka kunitukana sivyo?
Wewe ni mume wangu unajua eh? Sasa sijawahi kukutusi hata siku moja. Na sijafunzwa kuja kukutusi, nimefunzwa kuja kukulea, sawa? Unayonifanyia mimi sio kama siyasikia au siyaoni, naona kila kitu. Na mwisho wa siku leo nimebaini kila kitu. Kitu gani ambacho utaniambia?
Leila, usinitoe katika nafasi niliyokuwa nayo.
Ila wewe.
Nataka kufahamu kuna tafsiri nyingine tofauti ya hii niliyoisikia. Nafsi yangu inaniuma. Sikuwahi kufikiri kama katika maisha yangu neno ukimwi linaweza kutawala katika maisha yangu. Lakini Leila, wewe ndio sababu ya mimi kuathirika. Nimesikia kwa masikio yangu ukiongea na huyo uliokuwa ukiongea naye.
Kwa hiyo kwa kuwa yako uliyosikia, uliona hapa Leila nimjie kwa njia gani ndio umenijia hiyo, si ndio? Wewe lilokuuma ni huo ukimwi. Ila hujakuuma ili ambalo mimi nimeambiwa na nikalisikia kwa sasa hivi, ambayo nimehakikishiwa kwenye akili yangu na masikio yangu nimesikia kila kitu. Ndio wewe linakuuma ukimwi tu, ila mimi aliniuma, si ndio?
Leila, ufahamu nafsi yangu inajisikia vipi kwa wakati huu? Ninaomba nijibu swali langu. Kuna tafsiri nyingine ya neno ukimwi ambayo ninaifahamu zaidi ya hii ninaifahamu mimi?
Hapana mume wangu, ni wivu wangu tu ndio umesababisha nazungumza yote haya. Nazungumza kwa sababu ya wivu. Mwanamke ananijibu tu anavyojisikia, ananijibu jibu, ananiambia tu yuko tayari kufa na wewe. Ni nini kwani mimi siumii? Wewe ni mume wangu. Mtu ngoruje hata mtu wale unavyoishi hata mtu uelewele, mtu anaishi tu kiajabu ajabu tu.
Mke wangu,
Kumbe huko na watu zako unanifanyia mimi ushenzi. Mimi ningekuwa nafanya hivyo ungekubali wewe.
Mke wangu Leila, katika vitu ambavyo navifurahia sana katika maisha yangu ni kuwa na mwanamke ambaye anaituliza nafsi yangu. Ninakupenda. Hakuna mwanamke yoyote anaweza kuzidi wasifu wako. Kwa nini hujiamini mke wangu? Hivi mwingine utakuja kuniua eti?
Ningekubeba ningekupeleka ndani.
Ungenipeleka ndani pamoja na mwingine.
Ndani.
Mimi vile ngoja kuoa hiyo.
Twende kaburini ile hata ukifa mimi naangalia ndani nakuwa nakupepea pepea tu na kuona.
Karibu ndani kwanza alafu nitaendelea na shughuli zangu za safari.
Hayo masuala ya safari mimi ndio nilishasemaga sitaki. Kwa hiyo twende ndani, masuala ya safari. Kila siku safari safari tu ambazo haziishi safari. Au ndio hizo huko.
Vipi? Basi mke wangu jamani. Da.
Kuangalia tu.
Endelea kuangalia.